Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Basi tunamshukuru Mungu ametupa nafasi ya kufika katika kipindi changu cha mwisho katika mafundisho hayo, na kwa kweli imefurahisha sana kazi ya kuchunguza na kuchimbua na kutafuta maana yake maandiko matakatifu ya Injili ya Yohana, Yohana Mtakatifu. Sasa tupo tayari kuingia somo la 18 katika kitabu chetu cha Maji ya Uzima. Katika hizi vipindi vya mwisho tunamaliza hichi kitabu siku ya leo. Kwa hiyo tunaangalia somo la 18 na katika sura ya, yani katika Biblia kwa Yohana sura ya 19 ndipo tunapoanza katika kipindi chetu cha leo. Yohana 19 tutasoma kuanzia mstari wa 16. Yohana 19 mstari wa 16. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu, akatoka huku akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Haleluya! Yesu Nazareti, mfalme wa Wayahudi, ndiye mfalme wetu. Huyu Yesu Nazareti. Sasa tunaona mfano tena hapa kwamba hata katika ukatili wao na dhihaka zao, hao Warumi wamempa Yesu sifa yake kamili kwamba ni mfalme. Walikuwa na dhihaki tu, walikuwa hata kuweka kibao hicho juu yake, juu ya kichwa chake, ili wamdhihaki, ili wampoze, kusema mnamwona huyu, huyu ndiye mfalme, sasa anasulubishwa hapo, yaani sasa anateswa hapa, amekataliwa hapa. Lakini vile vile Mungu akatumia dhihaka zao kuonyesha kweli kwamba huyu ndiye mfalme. Maadui yake Yesu hawawezi kumshinda. Yeye ndiye mfalme, hawezi kusimamisha utawala wake. Hata katika kifo chake alionyeshwa kuwa ni mfalme wa Wayahudi. Hawa Wayahudi walichukia kweli, wakasema kwa nini hiyo imeandikwa? Wakalalamika, wakamwambia Pilato usiandike. Pilato akasema niliyoandika nimeandika. Huyu mfalme wetu ndiye yule Simba wa Yuda. Nakumbuka pale Ufunuo tuliposoma kwamba walisema Simba wa Yuda ndiye anayestahili kufungua kitabu hicho. Yohana alipotizama akaona katikati, aliona nini? Alikuwa ni simba kwa kuonekana. Alionekanaje? Alionekana kana kwamba mwana kondoo aliyechinjwa. Ndio uonekano wake. Huyu ndiye Simba wa Yuda.
Sasa hapa tunaona kama kitendawili cha ufalme wa Yesu Kristo, ufalme wa Mungu. Vitendawili vyake mara nyingi vinawashinda wasioamini. Nataka nilete kama mifano mingine, tufikirie kidogo kuhusu vitendawili vya ufalme wa mbinguni. Kwa mfano, Yesu alisema, anayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Akiwa tayari kuiangamiza nafsi yake ataisalimisha. Unaona, kama kitendawili au kama kinyume chake ilivyo ufalme wa mbinguni. Anayejinyenyekea atakwezwa, na aliye mkubwa awe mtumishi. Anayejikweza atadhiliwa. Yaani katika ufalme wa mbinguni, kinyume chake falme za ulimwengu huu. Tukifa pamoja naye Yesu, tutaishi pamoja naye. Tukistahimili katika kumtumikia Yesu, tutamiliki. Kwa hiyo njia za ufalme wa mbinguni ni tofauti, mara nyingi ni kama kinyume kabisa cha falme za ulimwengu huu. Na Yesu ndiye kiongozi wa mwendo huu. Yesu ndiye mfano mkuu wa utaratibu huo wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo huyu Yesu ndiye mfalme aliyesulubiwa. Yesu ndiye mfalme aliye katika kusulubiwa kwake, kumbe alishinda adui ya mauti, adui ya dhambi na shetani mwenyewe. Kwa hiyo katika kusulubiwa kwake ndiko ushindi wake. Hatujaimba wimbo wetu, tusimame tuimbe pamoja. Tusimame sote tutaimba. Yesu ndiye neno, mwanaye pekee, maji na mkate, ufufuo ye, lango na mchungaji, njia kweli hai, takatifu wa Mungu ndiye Kristo mfalme ye. Haya basi mkete. Tutaendelea sasa katika somo la 19 na kuangalia katika somo la 19 na ni katika sura ya 19 vile vile au tuko sura ya 20. Tumeona sasa Yesu amesulubiwa, Yesu alipigwa, nasemaje, mjeledi, yani hiyo pigo hilo lilikuwa ni pigo la kushinda. Wengine hata kupigwa tu mijeledi walikufa kwa sababu ya ukali wake. Kwa hiyo Yesu kwa kweli alipigwa, aliteswa na mwishowe akasulubiwa, akafa pamoja na hao wahalifu wawili. Alikuwa amehesabiwa kuwa ni mhalifu Wakati walikosa hata mashtaka ya kwanza. Kwa hawezi kumshtaki, vile vile wakamua, wakamsulubisha kama mhalifu mwenyewe. Katika somo la 19 tunaingia swala la kufufuka kwake. Na juzi au ilikuwa labda ni jana, tuliangalia ufufuo tulipopitia swala la Lazaro na jinsi Yesu alivyomfufua Lazaro kutoka kwa wafu wake. Lakini katika swala la Lazaro, Lazaro ameshakufa tena. Lazaro pamoja na hao wengine waliofufuliwa hawapo tena leo. Walikaa, waliishi kwa muda baada ya kufufuliwa. Ilikuwa ni muujiza kweli, walikuwa ni maarufu kwa sababu ilikuwa ni jambo la ajabu kweli kwamba wamefufuliwa kutoka wafu, kutoka kifo, lakini hatimaye wakafa tena kama kawaida. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni wa kwanza kufufuliwa katika, yani mwili wake kufufuliwa katika hali ile ya kutokuharibika tena. Ndio maana tunasema yeye ndiye limbuko ya ufufuo, la ufufuo. Wengine wakafa tena, Yesu sivyo. Yesu anaendelea mpaka leo. Vile vile ilikuwa ni mwili wake ule ule. Mwili wake bado ulikuwa na mishara ya nini, misumari. Alikuwa bado na nini, pale alipochomwa ubavuni. Kwa hiyo Yesu alikuwa na mwili ule ule, ila mwili ulikuwa umevaa kutoharibika. Tusome hapa sura ya 20, tusome kuanzia mstari wa 15. Hapa Mariam alikuwa anamtafuta kwa sababu alikuwa amefika kaburini, akakuta kaburi wazi na hakuna mwili ndani, hakuna yoyote. Akawakuta malaika wawili wakamwambia, kwanza wakamuuliza, mama, unalilia nini? Akawaambia hao ndio malaika walikuwa wanasema, mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walipomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yuko mstari wa 15 sasa, sura ile ile ya 20. Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Unatafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Hapa mara Yesu alipotamka jina lake Mariamu, Mariamu akamjua ni nani, akamfahamu. Na Yesu vile vile anatuita sisi kila mmoja kwa jina letu, kwa jina langu lenyewe ananiita mimi, na hapo hapo ananiita mimi niwe na mwamini binafsi na kuweka imani yangu juu yake, hata katika dhiki zangu, hata katika kutoelewa kwangu, niwe na mwamini. Yaani Yesu anatugusa kibinafsi na jina letu lenyewe. Sio kama Yesu ni ni yule ambaye yuko mbali na hatuwezi kumkaribia. Hapana, Yesu amekuja, yuko pamoja nasi, anatuita binafsi kwa jina letu wenyewe. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye Baba yenu. Haleluya! Naona hiyo picha. Sasa Yesu anasema, naenda Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana, na ya kwamba amemwambia hayo. Huyu Yesu tulivyowahi kusema mara sijui ngapi katika masomo yetu, huyu ndiye yule mzaliwa wa kwanza. Yesu ndiye kaka yetu. Yesu ndiye kaka aliyerudi kwa baba yake, lakini hapo hapo akatuingiza katika uwana, katika utoto wake Baba, kusema naye baba yenu. Yesu ndiye kaka yetu aliyekufa. Yesu ndiye kaka yetu aliyefufuka. Asante. Yesu ndiye kaka yetu aliyefufuka. Sasa katika kufufuliwa kwake na katika ufufuo wetu tunaendana katika kifo chake. Kisoma katika Warumi sura ya 6, tusome hapo Warumi sura ya 6, tuanze kusoma hapo mstari wa kwanza. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika na kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Sasa hiyo picha ndio tunayotaka kukumbuka hapa katika ufufuo wake Yesu Kristo, kwamba sisi kama wadogo zake tumekufa pamoja naye, tumefia dhambi zetu. Yaani Yesu alitufia dhambi zetu, yaani kwa kutukomboa kutoka kwa dhambi zetu. Lakini yule, inasemaje? Tuliunganika naye katika mfano wa mauti yake, ili tufie dhambi zetu, tusiendelee katika zile dhambi. Sasa katika kufufuliwa tumeunganika pia katika kufufuka kwake. Hiyo ndio picha hapo tunapobatizwa. Unaona, Katika kubatizwa hapo tunazikwa pamoja naye na tunafufuliwa tena pamoja naye Yesu Kristo. Hapo tunapokea kuwa wadogo zake huyu Yesu Kristo katika kufufuka kwake. Haleluya! Hiyo picha ya kubatizwa ni muhimu sana tukiwa tunaunganika naye Yesu katika utoto wa Mwenyezi Mungu, utoto wa Baba Mtakatifu. Hatuwezi kuwa watoto wake bila kufa dhambi, kufia dhambi zetu, yaani mwili wa kibinadamu au utu wetu wa kibinadamu ufe na uzikwe na ufufuliwe pamoja naye Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiye kaka yetu aliyefufuliwa, aliyefufuka kutoka mauti. Na sisi kama wadogo zake tufe pamoja naye, tufufuke pamoja naye na tuwe katika uhai uzima ule ule wa milele. Tuendelee kusoma mstari wa 26. Yesu alipoonekana kwao wanafunzi. Mstari wa 26 inasema hivi: basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu. Ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu. Wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Sasa tunaona hiyo picha ilivyowahi kusema kwamba bado Yesu yumo katika mwili ule ule, yaani mwili wake umefufuka, umebadilika, uharibikao umevaa kutoharibika, na wakufa wake umevaa kutokufa. Na huyu ni wa kwanza. Sisi tutamfuata katika ufufuo wake hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tulisoma pale Wakorintho wa kwanza sura ya 15, ndio maana haturudi hapo sana leo, lakini tulisoma sana juzi kuhusu ufufuo wetu kwamba kila mmoja atavaa kutoharibika. Mwili wetu utafufuka, hautabaki huko katika, yani kaburini. Utafufuka, utabadilika, utavaa kutoharibika. Na hao wanaobaki Yesu akirudi hawataendelea tena na mwili huo huo, kwa sababu ni lazima mwili uharibikao uvae kutoharibika, na wakufa wetu uvae. Basi mwishoni, katika mwisho wa sura hii ya 20 inaleta kama mstari ule kuu ambao ipo katika kitabu chetu, kila kama kichwani hapo kila somo mstari huo upo, inapoandikwa hivi: lakini hizi zimeandikwa, au tupate kwanza mazingira yake, tusisome hiyo moja kwa moja tu. Twende Yohana 20:30 na tusome kuanzia 30.
Ni Yohana sura ya 20 mstari wa 30. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Yaani nasema ameandika mambo mengi, lakini ishara nyingi hazipo. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Haleluya! Uzima wa milele unapatikana kwa jina lake Yesu Kristo. Unaona sasa jinsi Yesu ni mkombozi wetu, na kwa kila tunachokihitaji, kila jambo la wokovu ni kama mwanzo wake, asili yake, chanzo chake ni katika Yesu Kristo. Yesu ndiye lengo la kitabu hicho, yani Injili hiyo ya Yohana Mtakatifu. Hakuna chochote ambacho kinamlenga mwingine. Katikati yake, lengo lake na nia yake, yani kila kitu kinamwelekea Yesu mwenyewe awe ni jibu la swala la wokovu wetu. Na kila kitu kilichoandikwa humo zimeandikwa ili tupate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, Yesu ndiye aliyetiwa mafuta, Yesu ndiye mfalme wetu, mwana wa Mungu. Tukiamini hayo, tumepokea uzima kwa jina lake takatifu. Basi turudie, kumbe sijaandika hiyo ya mwisho. Yesu ndiye Kristo mwana. Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Turudie hapo, tuseme pamoja. Yesu ndiye mfalme aliyesulubiwa. Katika ufalme wake Yesu hata kukanwa kwake na hao wasioamini hakubatilishi sifa yake kama mwana wa Mungu, sifa yake kuwa mfalme. Anaweza kukanwa na wote na kudhihakiwa, lakini hata hivyo sifa yake inabaki kwamba ni mwana wa Mungu, ni mfalme wa Wayahudi, ni mfalme wa wote, mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee. Yesu ndiye kati yetu aliyefufuka. Yesu amekuwa limbuko, amekuwa yule ambaye amefufuliwa asife tena. Amepewa mwili ule usioharibika, yaani mwili wake hauharibiki, na mwili huo utakuwepo milele kwa milele. Tunaweza kusema Yesu ni roho, lakini bado Yesu ana mwili ule ule wa kusulubiwa, kwa sababu bado alama zipo katika mikono yake, na alama ile ya kuchomwa bado. Ya tatu, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu ndiye Masihi. Yesu ndiye yule aliyetazamiwa kutoka kule mwanzoni, aliahidiwa kwa Hawa, kwa Eva yani, na Adamu. Aliahidiwa kwamba atamponda yule shetani, yule nyoka. Na hapa Yesu ameshinda kwa kumponda katika kifo chake, na ametupatia sisi nafasi ya kuwa wadogo zake, watoto wa Mungu. Basi hapa ndio mwisho wa pointi zangu za Yesu ndiye nani. Nilitaka tuchukue nafasi kidogo ya Kumsifu na kumtukuza na pamoja tumwabudu Yesu yetu. Hebu tusimame, tuchukue nafasi ya kurudia kila sifa yake na tutumie nafasi kidogo ya kumsifu kwa maombi yetu, yani kwa kumsifu yetu pamoja. Nitarudia hizi pointi alafu tutachukua nafasi kidogo kumtukuza na kumsifu Yesu katika sifa hizo. Ya kwanza, Yesu ndiye neno la Mungu. Huyu neno ametuletea habari zake Mungu kikamili, na tunasikia inaeleweka kwetu kwa sababu ameileta kama neno lake Mungu. Yesu ndiye nuru anayetuangazia moyoni maarifa ya utukufu wa Mungu kutoka uso wake mwenyewe. Hakuna giza linaloweza kushinda nuru hiyo yake Yesu. Yesu ndiye mwana kondoo. Yesu ndiye mbadala yetu, amechukua nafasi yetu ya kuchinjwa kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya! Yesu ndiye mpatanishi pekee kati ya Mungu na sisi wanadamu. Hakuna mwingine anayeweza kuwa katikati au kuchukua nafasi hiyo ya upatanishi. Basi tumshukuru Mungu pamoja, tuchukue nafasi kidogo ya kumsifu Mungu na kumtukuza katika sifa hizo zake. Yesu, tunakushukuru, tunakuamini. Tuombe pamoja, tumsifu pamoja. Tunakushukuru, tunakusifu katika hizi nafasi ulizozichukua kuwa mwana wa Mungu, kuwa yule kondoo, kuwa yule ambaye ametuletea habari za Mungu. Umetuonyesha jinsi Mungu alivyo. Hatufumbi tena macho yetu. Umetufungulia macho tuone. Tunakushukuru. Asante kwa kuwa nuru inayotuangazia kutoka Mungu. Asante kwa kutuletea ukweli wa Mungu. Asante kwa kuwa mwana kondoo aliyekufa badala yetu, aliyechinjwa kwa ajili yetu. Tunakushukuru Yesu, umekuja kutuokoa kutoka dhambi zetu. Tunakushukuru. Asante Yesu, wewe ni mpatanishi wetu kusimama katikati ya Mungu Mwenyezi Mungu na sisi binadamu. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa jina lako kamili Yesu Kristo. Amina. Amina. Haleluya. Sasa tutaendelea. Yesu ndiye hekalu takatifu. Ametakaswa awe hekalu takatifu. Amechukua nafasi ya jengo lile la zamani. Na sisi vile vile tumeitwa, tumepewa nafasi kuwa hekalu lake Mungu. Mungu akae ndani yetu na sisi tutakaswe kama jengo lake. Tumewekwa wakfu kuwa jengo lake Mungu. Yesu ndiye aliyeshuka. Yeye ana mamlaka pekee na uwezo pekee kutuonyesha Mungu alivyo. Hakuna mwingine anayeweza kuwa mshahidi, yani shahidi, mashahidi ya kuonyesha moja kwa moja jinsi Mungu alivyo. Yesu ndiye mwanaye pekee. Yesu ndiye sadaka inayotosha. Yesu ndiye aliye, yani jina lake ndilo wokovu wetu, kwa sababu ni mwanaye pekee. Yesu ndiye maji ya uzima. Maji hayo yanatosheleza kiu chetu cha kiroho. Ametunywesha na uhai wa milele kwa maji yale na yanayotoka Yesu. Tumshukuru Yesu, tumwabudu Yesu. Yesu, tunakutukuza, tunakushukuru. Wewe ndiye hekalu takatifu. Wewe ndiye nafasi ile ya kumkaribia Mungu moja kwa moja. Hatuna hofu tena kumkaribia Mungu. Kwako tuna ujasiri kuingia utakatifu wa patakatifu, na kwako tunamwomba Mungu moja kwa moja. Tunakushukuru na umetutakasa sisi tuwe hekalu lako vile vile. Asante Yesu, umeshuka kutuonyesha ukweli wako. Wewe una mamlaka na kutuonyesha jinsi Mungu alivyo.
Asante Yesu kuwa ufunuo wa Mungu alivyo. Asante Yesu, wewe ndiye mwanaye pekee, hakuna mwingine anayeshindana nawe kutuonyesha Mungu alivyo na kutuongoza katika utoto wa Mungu. Asante kwa kuwa maji ya uzima, maji yanayotosheka, maji yanayotosheleza kiu chetu, tunakunywa kutoka kwako. Tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye mwiga Baba. Katika Yesu tunaona Mungu alivyo. Mungu hafichiki tena kwetu, kwa sababu Yesu ana mamlaka ya kutuonyesha alivyo Baba. Kila alitendalo Yesu anamwiga Baba. Kwa hiyo kwa matendo yake tunajua Mungu Baba alivyo. Yesu ndiye aliyeshuhudiwa na Yohana Mbatizaji kwa matendo yake, kwa Baba Mwenyezi Mungu na hata kwa maandiko matakatifu. Yaani Yesu alishuhudiwa, hakuna mashaka tena kwamba Yesu amekuwa yeye anayekuja. Yesu alikuwa nabii yule. Yesu ndiye mkate wa uzima. Tule mwili wake kiroho, yaani tupokee, tule, tulishwe kutoka kwa mwili wake kwa kiroho, na pia katika meza ya Bwana tupokee mkate ule wa uzima. Yesu ndiye mtakatifu wa Mungu. Yesu hana kasoro, hana yoyote ile ya dhambi, ya kasoro. Kwake tunapokea utakatifu wa Mungu katika umbo wa kibinadamu. Basi tumtukuze Yesu Kristo. Tunakushukuru Yesu, wewe ndiye mwiga Baba. Kwako tunaona jinsi alivyo Mwenyezi Mungu. Tunajua katika maisha yako unatuonyesha jinsi alivyo na unatuletea ukweli zake, na wewe una mamlaka yote ya kutuongoza, ya kutuhakimu, ya kutufundisha, na kutoka kwako tunaona Baba Mwenyezi Mungu alivyo. Wewe umeshuhudiwa kutoka maandiko matakatifu, umeshuhudiwa na Yohana Mbatizaji, ulishuhudiwa na hata matendo yako, na Mwenyezi Mungu alikushuhudia. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakupenda na tunakushukuru. Wewe ndiye mkate wa uzima. Kwako tunalishwa, kwako tunapata maisha ya kiroho, tunalishwa tusife kwa njaa. Wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Kutoka kwako tunaona Mungu alivyo, hakuna kasoro kwako. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakupenda, tunakutukuza kwa jina lako takatifu Yesu Kristo. Amen. Amen. Yesu ndiye maji ya uhai wa milele. Haleluya. Tusisahau kwamba kwa hao wasioamini mpaka leo wanasema Yesu ni nani? Hawajaelewa na watafumbwa macho kwa sababu hawataki kupokea amri zake na mamlaka yake juu yao. Kwa hiyo hapo tuwaombee ambao bado hawaelewi Yesu ni nani. Hao bado wamepofusha, hawaoni kwa sababu hawaamini. Yesu ndiye aliyeko, yaani Yesu ni yule ambaye niko, hana mwanzo wala mwisho. Yesu ndiye Masihi. Yesu ndiye aliyesubiriwa kutoka zamani aje alete ukombozi kutoka kwa dhambi zetu. Yesu ndiye yeye. Yesu ndiye mponaji wa vipofu na mpofushaji wa hao waliojivuna kiroho.
Yesu hakubali sisi binadamu tujivune, tuseme mimi ndimi. Hapana, ni Yesu. Ikiwa katika hali hiyo ya kujivuna, tegemea katika hali ya kiroho, tutakuwa kama yule kipofu asiyeona. Tumtegemee Yesu awe mponyaji yetu, atupone kutoka upofu. Tuombe. Yesu, tunakushukuru. Asante kwa kujiweka wazi kwa hao wanaokutafuta. Kwa kweli hao ambao wanakukataa, bado umekuwa haueleweki, lakini kwetu umejifunua kwetu. Tunakushukuru, tunakutukuza. Kwako tumepata uzima ule, kwako tumepokea maji ya uhai wa milele, kwako tunanyweshwa, kwako tumepata kuelewa ukweli ulivyo. Wewe ndiye aliyeko. Tunakushukuru, wewe ndiye Mungu Mwenyezi, wewe ndiye aliyeko. Huna mwanzo, huna mwisho, huwezi kusimamishwa na muda. Wewe hushindi. Asante sana. Wewe ndiye Masihi. Ndani yako tunapokea wokovu, tunapokea ahadi zile za zamani. Yule nyoka apondwe kichwa na sisi tuokolewe kutoka dhambi zetu. Wewe ndiye mponyaji, tunakushukuru kwa kutuponya kutoka upofu wetu. Umetuweka tuone, umetuponya, hatupo vipofu tena. Tunakuomba tuwe wanyenyekevu, tusijiamini, tukutegemee. Uendelee kutuponya na kutupa uwezo wa kuona, utufungulie macho tuone utukufu wako. Asante kwa kuwa yule anayetuponya. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakupenda kwa jina lako takatifu Yesu Kristo. Amen. Yesu ndiye ufufuo. Huo ndio ushindi wa Ukristo juu ya kila dini. Ufufuo huo unaonyesha ukweli wake Yesu. Yesu ndiye aliyetufia, alichukua nafasi yetu yote ili mataifa yasiangamie. Yesu ndiye mfalme wa Israeli. Ni mfalme anayeongoza kwa unyenyekevu na uvumilivu hata katika mateso. Na Yesu ndiye aliyeinuliwa, yani alisulubiwa, alitukuzwa kwa njia kinyume kabisa cha mafikira ya kibinadamu. Kwa kifo alishinda. Tumtukuze Yesu Kristo. Wewe ndiye mshindi. Wewe umefufuliwa, wewe umetuleta uzima wa milele, umeshinda hata mauti. Kifo kimemezwa katika ushindi wako. Tunakushukuru, tunakutukuza. Umetufia, umetuletea, umetuokoa kutoka kwa dhambi zetu, kwa kufia dhambi zetu. Tunakutukuza na kwa kuinua jina lako. Asante Yesu Kristo. Wewe ndiye mfalme, wewe ndiye mfalme anayetuongoza kwa njia kinyume cha kidunia. Kwako tunashinda, lakini haiendani na njia hizo za kidunia. Wewe ndiye mfalme unayetuongoza. Tunakushukuru. Wewe umeinuliwa, ulisulubiwa, uliinuliwa ili uwavute wote kwako. Asante sana kwa kuvuta wanadamu kwako. Uwe mfalme wetu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Yesu ndiye Bwana mtumwa, anatawala kwa kututumikia sisi na kujinyenyekeza. Ndiye Bwana mtumwa. Yesu ndiye alisalitiwa. Alisalitiwa hata wakati wa kuwakarimu na kuwasalimisha hao, huyu msaliti. Yesu ndiye Bwana harusi, ameenda kutuandalia makao huko kwake. Haleluya! Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwake ndiko tutakapokuta kila tunalopungukiwa nalo, kila jibu, kila hitaji. Alivyosema Mwalimu Jeff kwamba bila njia hatuendi, bila kweli hatujui, bila uzima hatuishi. Kwake Yesu jibu la maisha yetu. Yesu ndiye msaidizi. Umoja wa Mungu unakaa ndani yetu ikiwa tunampenda na kushika amri zake. Haleluya! Tumtukuze Yesu Kristo. Wewe Yesu ndiye Bwana mtumwa, umetuonyesha jinsi ya kutumikiana, jinsi ya kujiweka chini, kujinyenyekeza ili wengine wabarikiwe, wengine wainuliwe, wengine wapate wanachohitaji. Utuongoze katika hiyo, tuwe kama wewe, tuwe tunawatumikia wengine. Wewe umesalitiwa. Asante kwa kuwasalimisha hata hao waliokusaliti. Asante kwa kutuonyesha hata hao waliokufanyia vibaya hukuwachukia wala kuwafukuza. Uliwapenda, uliwasaidia. Wewe ndiye Bwana harusi. Tunatazamia siku ile tuoane, tufike hapo harusini, utupokee hapo katika makao yetu ya milele. Haleluya! Wewe ndiye njia, kweli na uhai. Kwako tunapata majibu ya maisha yetu. Kwako tunapata njia, kweli na uhai. Tumfikie Baba, tujue kweli ulivyo, kweli ulivyo. Wewe ndiye msaidizi, unakaa ndani yetu, unatuonyesha ukweli, unatuongoza kiroho. Tunakutukuza, tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu ndiye rafiki yetu, ametupatia nafasi ya kindani, yani tuwe pamoja naye katika kuelewa mawazo yake. Mungu ametufunulia mipango yake, hafichi tena. Sisi si watumwa, ni marafiki yake. Yesu ni mshindi wa ulimwengu, ameshinda hata akikubali kuchukiwa na kuteswa, hapo hapo ameshinda. Yesu ndiye mwombezi, anatuombea, anatupatia nafasi yake awe kama msimamizi wa agano jipya, atupatie nafasi yale yale ile ile ya kuwa wana wa Mungu na kupokea neema yake Mungu. Yesu ndiye aliyehukumiwa. Wote walikosa mashtaka yenye maana. Hapo hapo bado alihukumiwa kuwa mhalifu, aliuawa badala ya yule mhalifu mwenyewe. Tumshukuru Yesu Kristo. Wewe ndiye rafiki yetu Yesu, tunakushukuru kwa kutufungulia nafasi ya kuwa watoto wa Mungu, kuwa rafiki zako. Utuonyeshe mipango yako, utuonyeshe unachofanya. Haufichi, haujifichi tena. Tunakushukuru, tunakutukuza. Asante sana kwa kuwa Yesu Kristo rafiki yetu. Asante kwa kuwa mshindi wa ulimwengu. Wewe haushindi, haushindiki. Yaani hushindwi hapa duniani, hushindwi na nguvu za kidunia. Umeshinda. Na hapo ulituonyesha ushindi ule wa unyenyekevu, wa ufalme wa Yesu Kristo. Asante kwa kuwa mwombezi wetu. Asante kwa kutuombea na kutupatia nafasi kuwa wana wake Mungu, na kutuombea tusianguke, tusife moyo. Asante kwa kutufariji na kutuonyesha ukweli ulivyo. Asante, wewe ulihukumiwa badala ya wahalifu hawa, badala ya yule mnyang'anyi. Ulihukumiwa, ulisulubiwa, ulikufa badala yetu. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa jina lako kamilifu Yesu Kristo. Amen. Amen. Na mwishowe, Yesu ndiye mfalme aliyesulubiwa.
Yesu hata akikanwa, hata akidhihakiwa na hawa wasioamini, sifa yake haiwezi kubatilishwa. Sifa yake inabaki kwamba ni mfalme, ni mwana wa Mungu, mfalme anayetawala hata akiwa amesulubiwa na hao maadui zake. Yesu ndiye haki yetu aliyefufuka. Lazaro na wengineo waliofufuliwa kimwili wakafa tena. Yesu sivyo, yuko hai, yuko hai milele kwa milele. Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu. Huyu ndiye mfalme wetu mwenyewe. Ametupatia nafasi hiyo hiyo ya kuwa wana wake Mungu kwa nafasi yake. Tumshukuru Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa kuwa mfalme asiyeshindikana, asiyeshindwa. Wewe umeshinda, wewe umetuleta, haubatilishi. Hata sifa yako inabaki hapo hapo, hata ukisulubiwa, hata ukidhihakiwa, sifa yako inabaki, inang'aa. Umekuwa mng'ao wa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru, tunakutukuza, kwako ndio jibu letu, tunakusifu. Wewe ndiye haki yetu, umefufuka kutoka wafu, na sisi tunaweza kuwa ni wadogo zako. Sisi tumepata nafasi kuwa wana wa Mungu kupitia wewe Yesu Kristo. Tunakutukuza, tunakushukuru. Asante Yesu Kristo, asante sana. Asante kwa kuwa Kristo Masihi, yule aliyetiliwa mafuta, mfalme wetu, mwana wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, tunakushukuru na kukutukuza. Amen. Amen. Basi asifiwe kwa maisha yetu tukiendelea leo na kesho na siku zijazo. Tusimsahau Yesu, tumtukuze Yesu kwa sifa zake. Nitaka niseme kwa kifupi kwamba katika bookmark hiyo nilikosea kidogo katika hizi reference. Nilikuwa nafanya kwa haraka sana siku zile za kujiandaa, nilikuwa naandika. Kwa hiyo utakuta nyingine labda sio mstari ule ule wa kuonyesha sifa hiyo, lakini iko karibu sana, kwa sababu nilikuwa naandika haraka, na juzi tulipoamua kuichapisha hatukunini sahihisha sana. Kwa hiyo msishangae kama ukiona kama mchungaji Justin alivyoonyesha juzi kwamba hapo nasema kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Tunajua hiyo ni sura ya 14 mstari wa 6, mbona tumeandika mstari wa pili? Kwa hiyo hiyo inapatikana kwamba kuna makosa madogo madogo. Hata hivyo ni kama kumbukumbu tu ya kujikumbusha Yesu ndiye nani. Bwana Yesu asifiwe.